Ni shabiki furaha furaha Young Africans.
Bana, shabiki furaha furaha.
Shabiki furaha furaha wa Yanga. Maana hii ni raha tu sasa hivi. Mateso sasa basi, hakuna kulia. I love you Yanga. Mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. Wembamba tusiponenepa tunawili na kutakata. Hii ndio Young Africans ya msimu huu, Yanga inayotupa raha, tunanenepa, unajisikia. Ujue zamani, hebu samahani, naomba unimulike mguu.
Yeah.
Ina maana kidogo, ujue zamani tulikuwa tunaogopa hata kuvaa kaptula au kuvaa pants.
Yeah.
Kwa sababu huu mguu, unaona huu mlundi. Huu mlundi.
Yeah.
Huu mlundi umekuja kwa Yanga ya msimu huu.
Bana.
Nilikuwa ni kimbaumbau, ukiniangalia unajiuliza huyu ni mweupe au mweusi, huyu ni mfupi au mrefu. Lakini sasa hivi ukiulizwa kigelegele rangi gani, unajibu nalo. Ukiulizwa vipi hasa kipindi kile kimguu yani chembamba. Yani hata kuvaa pensi huwezi.
Bana, tuzungumzie mchezo wa leo kwanza bana. Inasemekana bana mmepata ushindi wa jioni kabisa. Unafikiri Geita Gold waliwawini hasa wapi?
Hakuna cha kuwini wala nini, ila ni hadhi tu ya mashindano yenyewe kwamba tulikuwa katika hatua ya robo finali, basi lazima ichezwe ki robo finali, kwa sababu huu mpira sio ndondi, labda utasema utafika tu KO kutu nje. Huu mpira unachezwa dakika 90, mnaingia 11 na wenzako 11, mnapambana. Lakini sema tu kwa Yanga msimu huu ambao wachezaji wetu ma professional players huwezi kuwa compare na wachezaji wa vilabu hivi vingine vinavyoshiriki ligi kuu NBC, labda hata na huko chini huko zingine sijui daraja la ngapi la mwisho huko mpaka vya ndimu huko, hakuna. Na hata ukifuatilia katika rekodi miongoni mwa vilabu ambavyo havijapoteza mchezo au kupotea, yani kuondoka na aibu uwanjani kama akina Kolo, kama wale akina Simbrisi, akina Puchambwi Chambwi FC, wazee wa Chupli Chupli. Kiukweli ni Young Africans. Yanga mpaka sasa hivi haijapoteza, yani mashabiki wa Yanga haijatokea hata siku moja tumekuja kwenye mchezo labda tukaondoka sura zetu mashavu yameshuka mbwa ya lege lege. Hapana, siku zote yani tunaondoka tukiwa na furaha kwa sababu ya wachezaji wetu yani jinsi wanavyoelewa kwamba mashabiki wanataka nini. Mashabiki wa Yanga tumekaa muda mrefu tukihitaji kombe, kombe la NBC pamoja na hii la Azam Federation, kwa sababu ni muda kidogo. So niseme tu ya kwamba wachezaji wetu mimi niwapongeze sana na washukuruni sana. Yanga tuko wengi sana, tuna marafiki, kuna Yanga wako mpaka nje za nchi huko, wako Marekani huko, marafiki zangu akina Miki, akina yani watu kibao wote wanakuwa naiombea Yanga Afrika.
Mechi inayofuatia mnacheza na Simba Sport Club tarehe 30 bila kocha Nabi kwenye benchi la ufundi. Unadhani kweli inaweza ikawa na matatizo yoyote?
Ngoja nicheke bwana, unajua mwenye nachoongezewa bwana.
Bana.
Tuache tu msimu. Unaambiwa kipato huleta majivuno. Mtuache bwana.
Kwa hiyo nyinyi mna kipato sasa hivi.
Bwana unauliza nini? Kipato huleta majivuno.
Lakini wenyewe wanasema wenyewe wanawakilisha taifa kimataifa. Nyinyi mnatishia kindani ndani tu.
Alafu wewe unasema kimataifa, ila wale wenzako wana maana yao walivyosema kimataifa. Yaani ile kima, wale ni kima wa taifa, kima. Ni kima wa taifa ndio.
Bana.
Sasa ulivyoona wa kimataifa ni Yanga. Huko anakokwenda yeye, hizi hatua alizofika sio kwamba Yanga hajawahi. Yaani yeye ili aweze kunitambia avuke hii hatua aliyoingia sasa hivi. Sijui unanielewa vizuri. Avuke aende kama ni nusu au abebe kombe alete hapa, ndio atapata nafasi ya kujitutumua tutumua kunipigia kelele mimi Yanga. Mimi ndo wa kimataifa, na hili neno la wa kimataifa mimi ndo niliyelileta. Na hata mpira hapa Tanzania mimi ndo nilikuwa wa kwanza, na yeye ndo akatoka. Kila kitu mimi huwa ninaanza. Kwa wale mimi wale Kolo sijui Bata FC, sijui Simbrisi, sijui Chambu Chambu FC, yani wana majina kama yote. Mimi niwaambie tu ya kwamba ni kweli wao ni kiburudisho chetu, na ndio maana hata ukienda katika uumba alianza kuumbwa Adamu akaletewa na kiburudisho chake. Kwa hiyo ndio maana hata mnakuta hata kwenye mechi hapa tukiongeaongea lazima tuwaongee na wao. Lazima ukipetipeti kiburudisho chako bwana. So kwa hiyo wenyewe wawe wapole tu, taarifa za Moshi tunazo, tumepewa taarifa za kule maana ila pigeni kelele sijui kimataifa sijui nini na mnawakilisha taifa. Bendera ya taifa mlikabidhiwa na nani? Maana mnapotuambia bendera ya taifa mlikabidhiwa na nani, mpaka leo hii mje mtuambie eti sisi tunawakilisha taifa. Wewe unawakilisha timu yako hiyo, haijulikani hata taifa la wapi. Sisi ndio maana tuna halali ya kuitwa wa kimataifa. Hebu angalia hii Yanga inakuambia Young Africans. Afrika ya wapi? Afrika ni kubwa. Bwana, uende sijui Misri ni Afrika, uende Uganda, Kenya, Burundi ni Afrika. Sasa hii Afrika wapi? Unakuja unakutana na hili Tanzania. Yaani hii Tanzania unaiona hapa kwenye jezi. Hii hiyo ndio Tanzania ambayo ndio hii hapa. Unaona? Sisi ndio wa kimataifa. Kwa hiyo yani hata tukishuka Brazil tunajulikana sisi ni wa Tanzania.
Shinda magoli 7-6 kutokana ile penalti, kwa sababu leo lazima mwali lazima aaniko hadharani. Kwa sababu kutokana na nini mwali aaniko hadharani, leo lazima uchukue chako. Na leo chako leo kimechukuliwa kwa Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo niwaambie wale wenzangu na mimi ambao majina yao siwahitaji, kina nani, sijui timu gani itokea wapi. Wale kwa sababu nusu final lazima ukutane Dar es Salaam Africans. Wale wenzangu ambao wanataja taja tarehe baada ya leo kusuru na Polisi Tanzania, ndio askari yeye kazi yake kwambia ti bila shuruti. Kwa hiyo yeye Simba kilichofanya kwamba hajatii shuruti. Angekuwa mnyonge leo Simba angeshinda, kwa sababu kutokana yeye kaenda tu, unaniambia nini askari bwana? Yaani askari na yeye anashinda, wewe askari utashinda naye?
Lakini wenyewe wanasema kwamba wanawaza wakubwa wenzao ambao ni Orlando Pirates. Nyinyi hawana muda nao kabisa. Wanawaza wakubwa wenzao.
Nani?
Wanawaza wakubwa wenzao.
Yeye mkubwa.
Anasema yeye mkubwa.
Yaani mimi na Orlando Pirates ndio watu wakubwa, yeye mtoto mdogo yake Minepi.
Bana.
Yaani Simba na nani Simba ni sasa na timu gani? Ile timu ambayo walocheza ile siku ile nani papa wanapiga 4 wale.
USGN. US Gendarmerie.
Ndio wale baba moja mama moja, kwa sababu wale wote watoto. Kwa mimi ni mtu mzima, mimi na Orlando Pirates mimi mtu mkubwa bwana. Wewe kufanisha na Simba, Simba ndio timu gani? Simba sijui Tanzania hamna timu kama inaitwa Simba. Kwa sababu kutokana performance ya mchezaji anapokuwa kwenye mazoezi. Sababu anaangalia mazoezi kwanza, performance ya wachezaji wako vipi. Na anamwangalia kocha wake msaidizi kazi. Kazi kutokana na tangia kutana na Simba mimi kashafungwa kweli kazi. Kashafungwa na Simba.
Bana.